Brother Willy alikuwa hapo amekaa hapo kando na side yangu, kuja akamchukua, nikatoka nje mimi kama rafiki kujaribu kuresist. Mi nikaambiwa ni chill, sijui cha inaendelea, cha kinaendelea. So brother Willy kujaribu kupiga manduru, oh, kadunga kisu ya mguu.
Hello, what's up guys, it's Levin ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, nasema thanks kwa kuendelea kusubscribe na kuendelea kuwatch na kuendelea kutufuatilia kwa at Levyne TV na tunashukuru. So keep on subscribing, keep on liking. Kuna wenye hawaja subscribe, so remember kusubscribe hapo chini, guza like button alafu na kushare. So leo niko hapa na episode nyingine ni about follow up ya Willy ambaye nilikuwa nimefanyanga loyalty test, ikafikanga time fulani hapo ikasemekana like alitumia watu wa mnyonge ama ikuwe ni suicide alifanya, but finally akaenda kwa hospitali and in which baada ya hospitali but anaendelea kurecover na anaendelea poa. So today nakuja na episode nyingine ni about the clip nilifanya. Naendelea kufuatilia, kuna story imekuwa ikiendelea na imekuwa complicated, imekuwa na ups and downs, imekuwa na mastori mingi hapo, zingine zimekuwa like si story zingine poa. So like my fans wamekuwa wakiniambia like niachane na hii story ama vipi, but inabidi niendelee kuifuatilia cause I started it na siwezi achia kwa njiani like ni iishe hivyo. So in the last episode kuna video nilifanya ni about bro ya Willy. Bro ya Willy alikuwa kidnapped na wase fulani wasiojulikana, so until now ako missing, but I reported the case to kwa police station na endelea kuchunguzwa, and meanwhile as I said nitaendelea kufanya my nini videos about kufollow up venye kunaendelea so that I'll keep on you updated, like sikuwe nafanya peke yangu ama najua vile kunaenda huko na nisi update cause we started this together. So like I took the decision ya kuwa na nitakuwa na capture everything itaendelea, then nitakuwa nawaletea. So guys, I went to the police station nika report everything, na mkiangalia hapa niko na msee hapa hivi, msee fulani, this huyu ni beshte ya bro ya Willy, ndio alikuwa naye that time akidnapiwa. So he had something alikuwa anataka kutuambia like on how it happened. Najua it's risky but inabidi tuifanye so that I can keep on you updated. So guys, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing. Maybe kuna wenye hawajasubscribe na wanawatchingi hapa. Hiyo subscription ina to keep on moving, alafu kumbuka kulike hapo. Alafu pia you can give on your advice, unaweza comment hapo chini, then I can know on how to do it. Hello, sasa ukoaje?
Poa, niko fiti.
Okay, wewe unaitwa nani?
Ta John.
Unaitwa John.
Mm.
Yeah, so guys, leo niko na John hapa. I took on the action ya kumtafuta juu alikuwa amenitext akaniambia walikuwanga na Willy at the time that incident happened. So nikitaka kujua on how it happened, ulikuwa unatoka wapi? Okay, actually tushare report, si ni anakuja kuniambia hapa haja report, asha report. So nikitaka nijue what happened na kuliendaje ni aje?
Niko poa.
Okay, so ulikuwa umenitext ukaniambia like at the time the incident happened mlikuwa na Willy, si ndio?
Tulikuwa na brother Willy.
Yaani na brother Willy I mean, si ndio?
Yeah.
Okay, what happened?
Tulikuwa tumetoka usiku ona Willy.
Mhm.
Alikuwa in a coma lakini alikuwa ashaanza kurecover hata anaongea.
Mhm.
So ndo tulikuwa ka road fulani hapo tu, kanaro hivi.
Mhm. Mhm.
Zinakuwa na watu wengi.
Mhm.
Tulikuwa tunatembea na brother Willy, then suddenly kuna van nyeusi ilitoka nyuma ikispeed off, then tulikuwa na gari lakini hiyo black van ilitoka nyuma, like huko mbele kulikuwa na bridge, so ilikuwa like ni ngumu kuescape.
Mhm. Mhm. Nyinyi mlikuwa na gari? Mhm. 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 Mhm.
So hiyo black van ilikuja ikatupiga.
But video ilitolewa niliona like there is a place mlisimama na watu walikuwa wanapita. Mbona hata watu hawakuweza kusaidia?
Sijui hata vile ilikuwa imeplaniwa sasa.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Hiyo van after imetupiga, so tukacrash na kando hapo hivi ya barabara.
Mhm.
Then kuna wasee wawili walikuwa tu in black.
Mhm. Mhm.
Katokea kuja kwa dereva wakaniangalia.
Mhm. Mhm.
Brother Willy alikuwa hapo amekaa hapo kando na side yangu.
Mhm.
Kuja akamchukua, nikatoka nje mimi kama rafiki kujaribu kuresist.
Mhm.
Mi nikaambiwa ni chill, sijui cha inaendelea, cha kinaendelea.
Mhm. Mhm.
So brother Willy kujaribu kupiga manduru, oh, kadunga kisu ya mguu.
Mhm. So until that time Kuna kitu ingine imeripotiwa like when like tuko na huyo msee hapa, tunataka nini, tunataka kitu fulani, like wamedemand anything ama umejua ni nani anaweza kuwa alifanya hivyo?
Ai, sijajua kabisa. Ndo najaribu, ndo hadi nimekuja nikaripot, ndo ikuwe followed up. Sijajua kabisa. Lakini brother Willy alikuwa ameniambia venye Willy ako OC, cha kilifanya akakuwa OC ni ilikuwa mrembo wake anaitwa Milly, ndo alikuwa ametuma wase fulani wakuja wamuue.
So Willy sahii ako capable ya kuongea juu mi nilimfanyishanga loyalty test na after kumfanyisha loyalty test akaenda kwa hospitali, so still hatuja define tujue like what happened to him. So like Willy amekuwa capable of kuongea, wewe ushaionana na yeye?
Actually si tulikuwa tumetoka na yeye OC before brother Willy akuwe kidnapped. So ako fair.
Ako fair. Sasa anaweza ongea.
Anaweza ongea.
So yeye amewambia anything about the what happened to him, kitu kaa hiyo?
Madaktari walituambia tusimuulize tu maswali sana, like tumuone, kumencourage kiasi, lakini ako fair, ametoka in a coma, anaweza ongea.
Anaweza ongea.
Lakini tumpe time arecover.
Okay, ni sawa. So mi nilikuwa nimfanyisha test, so after kumfanyisha test wakaenda sasa ika go wrong, like alipatikana akicheat kitu kaa hiyo. So inasemekana like yeye amewapatia clue about kitu yote, like attacked, alikuwa attacked ama like ni kitu yeye alifanya.
Willy, brother yake pia alikuwa ameniambia like
Sasa oh, tuseme yeye mwenyewe yeye amesema kitu yote like alikuwa attacked ama kitu kama.
oh, Willy OC. Yeah, venye amerecover ametuambia kuna msee anaitwa Levin alimfanyanga loyalty test, akampata like amecheat na Milly akakasirika, so like ako sure Milly ndo amelipiza kisasi.
Oh. Okay, sasa unajua mimi nimfanyishanga a loyalty test, after kumfanyisha a loyalty test ika go wrong, after ime go wrong like the time nilikuja kufuatilia baadaye nilitafuta huyo demu wake, so yani nilitry kumreach out sikumpata, so nikaona juu nimekosa kumreach out, wacha tu niangalie mrembo wake. So after kuangalia mrembo wake akasema juu anaendelea, so nikacall beshte yake and unfortunately nikapata like alikuwa hospitali, na after kupata alikuwa hospitali ikasemekana like sijui alijitia kitanzi ama alitumiwa watu wamnyonge. So still yeye hajasema anything about ajua sio wenye alikuwa anaweza kuwa amefanya hivyo.
Alisema like hako sure, but from the incident inakaa tu alikuwa ametumia wasee wakuje wammalize.
Okay, sitaki kuintervene sana niingie ndani. So acha tuendelee kufuatilia tujue like what happened actually, nini ili happen na tujue kumeendaje. Yeah. So guys, sitaki niendelee kuingilia sana, so acha tuendelee kufuatilia na niliwa promise in every episode tutakuwa tunafanya, I'll be making sure that na record na nawatumia, mnajua venye kumeenda, then tutajua hii kesi penye inaenda. Najua it's a kesi ngumu sana but inabidi niendelee juu kuna wenye walikuwa wameniambia like wachana nayo, like it's risky kitu kaa hiyo, but inabidi tu nifanye for kujua like kunaenda aje, na I'm sure itakuwa helpful mahali, hata kama si kuwaletea movie itakuwa helpful na itasaidia kujua on how the things iko. So actually kuna wasee waliniambia sijui like huyo msee ni Maxwell from Pastor Show, sijui sauti inamfanana, but still naendelea kuchunguza najua like huyo ni Maxwell ama ni msee different ama vipi, though siwezi enda kwa conclusions, but I suspect kuna msee alikuwa anajifanya polisi, huyo msee anaendelea kutishia na voice note nilikuwa nimewawekea already. So nashuku he may be the one mwenye ako responsible for the kidnapping of Willy's friend ama Willy's brother's friend wenye walikuwa kwa njia. So mnasikia hapa John anasema like it was like walikuwa wanatoka hospitali, walikuwa na gari, another van ikakuja ikasimama hapo, wakakidnap, kajaribu kusaidia bro Willy akadungwa kisu kwa mguu, maybe ndio ili make a give in kwa hao manini wasi walikuwa wanataka kumkidnap. So actually hatujajua whereabouts zake na still tunaendelea kuchunguza tujue on how it happened. So guys, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing, and the time another thing itakuwa inatokea tutakuwa tunajua venye kunaenda. I'll keep on you updated.
Na tutajua venye kunaenda na until tutajua. So the other thing naweza waambia ni we are still doing on loyalty test kwa wako long distance ama wako Kenya. So kuna namba nimepin hapo chini, you can text it in WhatsApp, then after kunitext tunaweza namna vile tunaweza fanya. So nasema thanks for always being for us, for always subscribing, for always comment hapo na kunipatia advice. Nashukuru. So keep on tuned to Levyne TV. We'll be giving all the updates na tutakuwa naletea the good things ambazo mnahitaji. So let's meet on another next episode. Thank you.